Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi George Katabazi, ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma na takriban kama miezi 4 hivi, lakini nilitokea mkoa wa Manyara, nilikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara kama miaka 2. Sasa nimeona siku ya leo nije mbele yenu kujitambulisha, mnifahamu kwamba mimi ndio kamanda wa polisi, mimi ndio RPC wa Dodoma. Kwa hiyo lengo la kwanza kwamba nije nijitambulishe kwenu, mnifahamu, lakini na mimi vile vile niwafahamu. Lakini jambo la pili, nakuja kutoa shukrani zangu za dhati kwamba kuna ushirikiano ambao umeonyesha kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo nikasema ni vema nije nishukuru. Lakini licha ya kushukuru kwamba mmetoa ushirikiano wa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, vile vile kutambua umuhimu wa dua ambazo mnaendelea kutuombea, kuombea taifa ili taifa letu liendelee kuwa na amani na utulivu, lakini hususan katika mkoa wa Dodoma kuna kazi kubwa, japo hamjajitokeza hadharani wakati mwingine kuongea watu watambui, lakini jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tunatambua dua ambazo mnatuombea, kwa sababu dini ya Kiislamu inasisitiza amani, inasisitiza upendo, utulivu, lakini mnakemea maovu ambapo na sisi tunakemea uhalifu. Kwa hiyo nikasema tunaweza tukawa tunafanya, tunaona tunafanikiwa bila kutambua mchango wa dini, tutakuwa tunajidanganya na tutakuwa hatujawatendea haki. Mnaswali kwa niaba yetu, mnafanya kazi, wakati mwingine tunanusurika kwa majambazi, tunanusurika mambo mengi na ajali, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi ya kutuombea. Kwa hiyo mimi nawapongeza na washukuru sana kwa hilo. Lakini jambo la tatu, niombe ushirikiano huo uendelee. Muendelee kutoa taarifa, muendelee kutuombea ili nasi kazi zetu ziwe vizuri, kwa maana amani na utulivu katika mkoa wetu wa Dodoma uendelee kutamalaki. Kuna mafanikio ambayo tumepata, kuna mauaji yaliyokuwa yanatokea hivi karibuni, lakini ni miujiza tu ya Mwenyezi Mungu. Ule mtandao wa mauaji yaliyokuwa yanatokea, watu wanauawa, wanachoma moto, tuliweza kufanikiwa, lakini sio tu kwa akili zetu wenyewe. Mimi najua bila uwezo wa Mwenyezi Mungu hata tungesoma tungefanya vipi, asingeweza kutufungua njia, kutupa maarifa. Huo mtandao wa majambazi au mtandao wa wauaji ambao walikuwa wanasumbua hapa Dodoma usingeweza kuukamata. Na kwa hiyo lazima nije hapa mbele nikuwashukuru, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni ahidi, mimi niko pamoja na nyinyi. Kama kuna swala lolote ambalo linahusiana na kuendeleza dini yetu, kuna mchango wote, kuna hali yoyote, mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi kwa kila jambo. Tushirikiane kwa pamoja ili amani na utulivu katika mkoa wetu wa Dodoma uendelee kutamalaki. Nimefanya hivi kwa sababu nilipokuwa mkoa wa Manyara, hata shehe mkuu, shehe mkoa wa Manyara aliniambia, sasa unaondoka unaenda Dodoma, lakini usiwasahau ndugu zangu. Nikasema siwezi nikawasahau. Sasa nilipofikia siku ya Ijumaa nikasema, nikakumbuka yale maneno. Tumeshirikiana na shehe wa mkoa wa Dodoma, tumefanya mambo makubwa, tulikuwa wote, lakini hata kwenye ibada ya Kiislamu nimeswali pamoja na wao. Kwa hiyo mimi nisiwapotezee muda. Kama kuna changamoto zozote, maoni yoyote, ushauri wowote kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, ofisi zangu ziko wazi. Mkiona kuna changamoto, msilalamike, mfike ofisini kwangu, tutawasikiliza, tutawapokea, lakini mtupe ushauri mahali gani tufanye vizuri ili jeshi letu la polisi liendelee kuwa imara na amani na usalama uendelee kutamalaki. Baada ya maneno hayo na mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya muda nimepewa dakika chache. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana.